Mambo vipi mfuatiliaji wa Sellah TV, karibu tena katika Sport News ya Sellah TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe then bonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata updates news zote kutoka katika channel yako ya Sellah TV. Bwana, leo katika Sport News, Haji Sunday Manara, msemaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, na hii ni mara baada ya kutaja thamani ya mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama, the most dangerous attacking midfielder East Africa. Haji Manara ameweka wazi thamani ya mwamba huyo wa Lusaka kutoka Zambia, na amesisitiza zaidi ni ruksa kwa timu yoyote itakayohitaji huduma ya mchezaji huyo kutoka Zambia lazima iweke kitita takriban cha shilingi bilioni 2 na milioni 350 kama inahitaji huduma ya mwamba huyo wa Zambia. Zogo likaibuka kati ya wachambuzi wa soka na Haji Sunday Manara kwamba ni vigezo vipi ametumia katika kumvalu mchezaji huyo. Ukweli usiopingika ni kwamba mchezaji anapewa thamani kwa vitu vikuu vitano. Cha kwanza ni age, cha pili ni position, cha tatu ni nationality, cha nne ni skills na cha tano ni performance. Obviously Triple C anafaulu 100% kwenye vigezo vyote hivyo, lakini changamoto kubwa inakuja kwenye swala la umri. Kwa sasa Chama ana umri wa miaka 29, ni umri ambao kimpira unaanza kumtupa mkono. Kwa hiyo tukiangalia kwenye swala la umri tunaanza kushusha ile thamani iliyotajwa na msemaji mkuu wa Simba Haji Sunday Manara, kwa sababu kuu Chama hatokuwa na mwendelezo au hatokuwa na miaka 5 mbele ya soka, na hata kama akiwa nayo hatokuwa na ile back to back performance, na ndio maana timu itakayomsajili haitopata huduma sawa na kiwango kile alichotoka katika kumsajili mchezaji huyo. Na mpira siku hizi umekuwa biashara, mpira umetanuka sana, unatoa shilingi bilioni 2 unategemea kupata bilioni 5. Hivyo basi unavyompa thamani mchezaji lazima uangalie kigezo kikubwa cha umri, na ndio maana tunaona mfano mzuri kwa wenzetu Ulaya, wanawapa thamani wachezaji wao kutokana na umri wao jinsi ulivyo. Mfano mzuri wa kina Kylian Mbappe, Neymar Jr, Marcus Rashford, Kai Havertz, wakina Ansu Fati kwa sasa wanachipukia, wanapewa thamani kubwa kutokana na umri wao mdogo jinsi ulivyo, kwa maana ya kwamba wataweza kutumika zaidi katika soka na kudeliver ile thamani walioipewa. Kwa hiyo sasa msemaji wa mkuu wa Simba Haji Sunday Manara lazima awe na cha kueleza Watanzania ni kwa nini au ni vigezo gani vingine zaidi ametumia kumvalu mchezaji huyo tofauti na hivi vitano. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kucomment na kubonyeza alama ya kengele katika channel yako ya Sellah TV.